Kuna tabia nimekuwa nikiiona kwa mabondia wetu. Utanieleza kitaalamu. Yaani bondia mnaweza mkawa mnagombania mdada tu, yani anataka kurusha masumbu, yani unanielewa? Tuna mabondia wanapigana bani, hawa miko yao ikoje? Yani Yani wanaruhusiwa kupigana wapi?
Sheria zinaruhusu.
Kwa sababu naona masumbu yanaweza kwa mabondia wetu mahali popote yani.
We, wanavunja sheria hao.
Ndondi zinapigwa huko mtaani yani.
Ukimuona tu mtu bondia anampiga mtu ambaye sio bondia, ujue huyo hajakomaa kimichezo. Ukimwona bondia anampiga mtu ambaye si asiye bondia na hana mazoezi, huyo hajapevuka kimichezo.
Kwa hiyo anakuwa kama yani kama wa kiume haja balee.
Bado, kwa sababu
Yani bondia haja balee, balee ile hajafika hapo.
Ya, yani kama kuna utoto fulani kichwani, kwa sababu kila kitu kina mipaka yake. Mwalimu mwisho wa kufundisha darasani, mtangazaji mwisho wa kutangaza studio, kocha mwisho wa field yake uwanjani. Hauwezi unaenda kila sehemu unaonesha we nani. Ukimwona mtu anafanya hivyo, bwana wewe unasemaje ngumi kidogo, huyo bado hajapevuka.
Bado kweli.
Nakwambia hivyo kwa sababu miaka ya 80 mzee Matumla alishawahi kumtandika mtu ngumi 6 usoni akavimba vibaya vibaya.
Baba yake
Ambaye haikuwa ulingoni.
Haikuwa ulingoni. Unajua zamani shule ya msingi watu walikuwa wanasoma ujue ni wakubwa tofauti na sasa hivi. Kitu cha darasa 7 kidogo, yani hata hapa afiki kwenye meza. Zamani mtu ana umbo kubwa unaambiwa darasa la 6. Huu darasa la 7.
Dude lina ndevu yani, kidevu kimechafuka yani.
Afu ni mwanafunzi. Mwaka 77, 1977, mzee Matumla alikuwa anatoka kwao Tanga anakuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na masomo. Kipindi hicho yuko darasa la kwanza, anakuja kuendelea darasa la pili kwa baba yake huku. Kwa hiyo alikuwa anasoma Mgulani. Darasa la pili, la tatu, la nne, la tano, kufika darasa la 7, yeye yuko darasa la 7, dada yake yuko darasa la 5. Na dada yake alikuwa mkubwa. Kwa hiyo kuna jamaa alikuwa anampenda sana dada yake na Matumla. Alikuwa hali akimwona dada yake na Matumla alikuwa anampenda sana. Sasa yule jamaa alikuwa mbabe shule nzima. Imagine Matumla yuko la 6, yule dada yuko la 5, afu yule jamaa yake ama shemeji yake na Matumla yuko darasa la 6, lakini ndo shule nzima yeye alikuwa kontawa. Na siku zote mapenzi wagaana ubondia wala ukomavu. Kwa hiyo licha ya ubabe wake, lakini beki zilikuwa zikabi kwa dada yake na mzee Matumla. Sasa kila siku anamsumbua, anamsumbua. Sasa yule dada akaona isiwe tabu. Na yule jamaa akamwambia unatamba kwa sababu dada kaka yako ni bondia, lakini mimi kaka yako mwenyewe nisumbui kitu. Ukiangalia Matumla ametoka Tanga, tena watoto wa mjini kama wanavyosemaga, wanaona watu wa mikoani kama ni wakuja. Basi na kipindi kile mzee Matumla anacheza amacha, bado yupo kijana vizuri. Siku akaingia kwenye 18, alivyojaa kwenye mfumo, ngumi 6 za uso, yule jamaa akavimba na shule nzima ikawa kimya, hamna aloenda kumwambia mwalimu. Leo ndo watu wanakuja kufahamu, hata shuleni pale hawakujua kama yule mbabe alikandwa.
Jana na leo. Jana na leo.